Naitwa Barbara Chileli, natoka kitengo cha sanaa, utamaduni na michezo, manispaa ya Kinondoni. Tuko hapa kwa lengo la kutoa hamasa kwa vijana na kuibua vipaji ili waweze kuonekana, lakini pia ni hamasa ya kuelekea kilele cha kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Ndo tumefikia kilele hichi kuweza kuja kucheza kwenye uwanja wetu wa Kinondoni Complex. Tumeweza kupata washindi wawili wa M na K wa football, ambao washindi watapewa zawadi ya 600,000 wa kwanza, wa pili watapewa 400,000 na watatu 200,000. Hii yote ni kutoa hamasa na kuwapa moyo kuwa wanaweza kama timu yetu ya KMC.
Lengo la mashindano ilikuwa kutumia michezo wa mpira miguu kwa K na M kuhamasisha wananchi wa manispaa ya Kinondoni waweze kujitokeza kupiga kura siku ya siku tarehe 27 mwezi huu. Katika mashindano haya tulikuwa na jumla ya timu 16 za mpira wa kiume na timu 8 mpira wa kike. Tumewapa nafasi vijana wetu kuonyesha vipaji na sio mwisho. Uchaguzi tunamaliza, lakini sisi kwa Kinondoni ni endelevu. Tumekuwa na program za vijana, kuibua vijana. Hivi tunavyoongea, kuanzia Disemba tunaandaa mpango mwingine ambao Mungu akijalia tutakuwa na mashindano mengine ambayo lengo ni hilo hilo, kuibua vipaji vya vijana, lakini pia kutoa fursa za vijana katika michezo mbalimbali. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, kwa mara ya kwanza tunafanya uchaguzi katikati ya wiki na ni mapumziko, tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo Jumatano rasmi tarehe 27 kazi itakuwa ni moja tu, kufanya uchaguzi. Ni mapumziko ambayo lengo lake ni kutoa nafasi kila mwananchi apate nafasi, aamke mapema, aende katika kituo cha uchaguzi akapige kura, wale ambao wana sifa. Lakini pia baada ya kupiga kura kama walivyoelekeza, unapiga kura yako, unakaa umbali wa mita 100 au unaenda nyumbani. Matokeo yatachakatwa, yatatangazwa. Naomba sana tunaponisikia kwenye mitaa yetu, kata zetu, jambo ni moja tu, tuchague viongozi ambao wataenda kuvusha miaka mingine mitano.
Naitwa Yakobo Chasaela, ni kapteni wa Bunju Combine. Tunashukuru mashindano yamefanyika salama na yamemalizika salama. Mashindano yalikuwa mazuri na tunashukuru Mungu tumeweza kuibuka mabingwa. Mashindano haya yameweza kutuhamasisha sisi kama vijana kushiriki uchaguzi wa serikali ya mitaa. Umehamasisha watu wengi wanaopenda michezo na wasiopenda michezo kuweza kushiriki katika uchaguzi wa serikali ya mtaa. Mimi pamoja na michezo wenzangu na watu wengine wasiopenda michezo na washauri washiriki michezo na washauri na kuhamasisha tuweze kushiriki uchaguzi wa serikali ya mitaa, tuweze kuchagua viongozi walio sahihi kwa ajili ya maendeleo yetu sisi katika jamii.
Kwa majina naitwa Bahati Emmanuel, ni mchezaji wa Kinondoni Queens. Kwanza tunashukuru sana kwa kuweza kupata ushindi huu, kwa sababu kwanza ni hamasa kubwa, kwa sababu tumeweza kuchukua hela yote 600,000 ambayo ndio ilikuwa malengo ya kwanza ya timu. Lengo la mashindano haya ni kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi kama Kinondoni, sisi kama mabingwa wa kombe hili la uchaguzi, tunaahidi na tunamwahidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba tutakwenda kushiriki, kwani wachezaji wengi tuko zaidi ya umri wa miaka 18 ambapo ndo umri halisi ambao unaruhusiwa kupiga kura. Kwa hiyo tunamwahidi kwamba sisi kama wachezaji wa Kinondoni tutakwenda kupiga kura na kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Asanteni.